Original East Media, mambo vipi? Hope unafanya vizuri kwenye chochote ambacho unafanya popote ambapo unapatikana. Usisahau tu kwa sasa kupitia Instagram tunapatikana kupitia akaunti ya politics_east_, lakini pia kupitia iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo utaweza kutupata na kuyapata mastori yetu kinoma noma. Kwa sasa nimejiongea hapa na story ya kile ambacho Zari na Diamond Platnumz wamekifanya kwenye Young African and Famous. Hey, as we know ni kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamekutanishwa kwenye filamu ama kwenye reality show ya Famous Young and Africans, na ni kitu ambacho wamekiandaa kwa muda toka mwaka jana wanakiandaa, na watu wengi wakati wanaona ukaribu wa Diamond Platnumz na Zari walihisi wamerudiana, na ni kwa sababu ya mapicha picha ambayo yalisambaa. Sasa saizi project imeshatoka na trailer zimeanza kutoka, na siku ya jana Netflix waliweza kushare trailer ya What is In kwenye hiyo I mean, ni nini hiki? Ni kwenye hiyo filamu ama tuseme hiyo reality show ya Famous Young and African. Sasa kitu usichokijua mpenzi mtizamaji ni kwamba Tiffah na Nillan pia wameshiriki kwenye hii reality show. Ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana, especially Team Zari ambao most likely wamekuwa wakitamani tu kumuona Zari na Diamond Platnumz together. Sasa wameona na wameshare sana kile kipande ambacho Tiffah na Nillan wanaonekana, na watu wengi wanaamini hii ni reality show ambayo itavunja mauzo, itavunja rekodi kwa mauzo huko Netflix, kwa sababu there are so many favorite star ndani ya hii filamu na vitu kama hizo. So mengi yameibuka na yameendelea kuzibua stori za hapa na pale, watu wengi sana wakionekana kuenjoy baada ya kusikia bibie Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz waliamua pia kuwashirikisha watoto wao kwenye reality show yao. Yani it is something big na watu wanaisubiria kwa hamu sana, huku pia wengi wakisema wameupiga mwingi sana Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady kwa kufanya hivyo, yani wao kushiriki kwenye hiyo filamu na watoto wao wamefanya jambo kubwa sana, na huenda wakavuta more audience na kuifanya reality show yao iwe kali na kubwa sana sana. Sasa wengi wana matarajio makubwa sana, especially baada ya kuwaona pia Tiffah na Nillan wamehusika pale kati na wameendelea kuongea vitu tofauti tofauti, watu wakiendelea kuzifanya stori za mitandao hapa na pale zizidi kuibuka kwa wingi sana, huku pia zikifanya mambo yasemwe kwa wingi, lakini pia muda ndo hautoshi fulani tu. Sasa trailer imeonekana kuwavutia wengi sana, na wengi wanaona kama muda hauendi hivi na wanasema itakuwaje. Lakini pia Tiffah na Nillan wameweza kufanya poa sana. Ukiangalia tangazo tu linakupa picha kwamba the film itakuwa nzuri kiasi gani, reality show itakuwa nzuri kwa kiasi gani kutokana na yale ambayo yameendelea kuonekana. Na of course watu wameendelea kunena vitu tofauti tofauti kutokana na kile ambacho kimeonekana, huku pia wengi wakisifu kwamba wameupiga mwingi baba na mama Tiffah pamoja na Nillan kupitia reality show hiyo ambayo wameifanya. Ndani ya filamu hii mwanamama Zari the Boss Lady ameact kama mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia Diamond amemchitichiti sana kwenye hii. Yani ni kama ameigiza yale maisha ambayo waliishi in reality yeye na Diamond Platnumz hapa Dar es Salaam. Mind you, before wafanye hii reality show, tunafahamu Diamond Platnumz alikuwa na ndoto ya kuja na reality show ambayo wangekuwa wanafanya maisha yao, na hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho Tanasha alikuwa anaishi nao Mbezi, lakini pia hilo alikuweza kutokea baada ya vitu vingi sana kuingia pale kati na kila kitu kwenda mrama. Sasa yaliharibika mambo yao na Ikapelekea vitu vingi sana kuhappen ambavyo mwisho wa siku vilikuwa gumzo, vikazifanya stori za hapa na pale kuibuka kwa social media, huku pia watu wakiendelea kufanya vitu vingi sana ambavyo viliendelea kuwa disappoint wengi ambao walikuwa na matumaini makubwa sana. Na from there onward, design fulani kama Diamond Platnumz amekuwa hawezi kusettle kabisa kutokana na vitu vingi ambavyo vilitokea huko nyuma, na that's why pia wengi kwa hivi sasa wamekuwa design fulani kama hawana matumaini kwenye chochote kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya na maisha yake ya hivi sasa. Drama ni nyingi sana na zinawafanya watu waongee vitu tofauti tofauti, but anyway, hicho sicho kilichonileta mimi hapa. Nimekuja kuzungumzia kitendo cha Tiffah pamoja na Nillan kuonekana kwenye filamu ya Love Young African and Young African and Famous, Young Famous and African ya kwake Zari the Boss Lady pamoja na Simba Diamond Platnumz ambao wamevaa uhusika kinomanoma humo. Lakini pia sio wao tu kwenye hii filamu, kuna mastaa wengine kadha wa kadha ambao wameshiriki na wamehakikisha wanatenda vyema kwenye hiki ambacho wameenda kukifanya, na pia watu wengi sana wameenjoy kuona kwamba both the kids are there na mambo yatazidi kuwa mazuri sana. Sasa una yapi mpenzi mtizamaji matarajio kwenye hii filamu ama hii reality show ya kwake Diamond Platnumz, mama I mean ya Diamond Platnumz, Zari pamoja na watoto wao? Una yapi matarajio na unahisi itakuwaje? Fanya ku drop maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, and as usual mimi nitapita nisikie kile ulichonacho wewe kwenye mind yako. Kingine natumia pia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukishow love na support ya kutosha, tafadhali endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu unajua kabisa kwa upande wangu mimi ukinifanyia hivyo ndo kitu pekee ambacho obvious nitakwambia umetisha sana tu, kwa sababu hicho ndo kinanifanya niendelee kurejea hapa kuendelea kukuletea story mob na kuendelea kuhakikisha nakupa kitu roho inapenda ili nisikudisappoint, urejee hapa tena na tena panapo mapungufu. Na tafadhali niambie tu, kwa sababu I'm a positive person, hata kama ni negative comment najaribu kuichukulia in a positive way ili tuweze kufurahi kwa pamoja na tuendelee kusapotiana, kwa sababu sapoti yako kwa upande wangu mimi ni ya muhimu sana na ndiyo inanifanya naendelea kuwa hapa nikiendelea kukuletea za motomoto kutoka vipande mbalimbali ambapo vinaendelea kujili na vinaendelea kusababisha stori za hapa na pale. Sasa kwa sasa sina lingine la kukwambia wewe ambaye mara zote umekuwa ukinipa sapoti zaidi ya kusema na kupenda sana na kuthamini.